Na tukiangazia taarifa za michezo ni kwamba mchezo wa mikono almaarufu handball umetajwa kuwa miongoni mwa michezo ambayo inashabikiwa zaidi humu nchini na kimataifa ama mataifa ya kigeni kutokana na sheria zake za kipekee ikilinganishwa na michezo mingine. Wakizungumza baada ya kutoa mafunzo na ya sheria ya mchezo huo katika uga wa shule ya msingi ya Ivona, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, kwa walimu wa shule za sekondari, msingi na zile za upili na namna ya kuendesha mchezo huo, wakufunzi wa mchezo huo wamedokeza kuwa mchezo huo una sheria ambazo ni sharti wahusika wapate kuzingatia ipasavyo ili kuwezesha kuiboresha kwa kiwango kinachohitajika cha kimataifa. Hata hivyo, wamekariri kuwa mchezo huo umeweza kuingiana na somo la CBC baada ya serikali kupitia Wizara ya Elimu kuanzisha mfumo huu.
Ya kwamba
I come and I'm struggling.
That one.
He should whistle.
Ninaitwa Wycliffe Rono Ayesa, nikiwa international referee, technical in charge Western Region, that is Kenya Handball Federation. Ya kwa leo tuko hapa kuanzia jana mpaka leo tuna waelimisha walimu wetu ili waweze kuweza kuzingatia sheria za mchezo wa handiboli. Maana mchezo wa handiboli pia umeanza kunawiri sana katika sehemu hii yetu. Kuna wale wanafunzi wengi ambao tumeweza kuwaweka katika vilabu kwa sababu ya mchezo huu wa handiboli. Kwa hivyo kwa saizi tumeamua kwamba walimu wetu wa shule za msingi na shule za JS tumewaleta pamoja hapa regionally, that is Western Region, tuweze kuwapitisha katika sheria hizi waweze kuelewa, kama coach anaweza kuelewa sheria za mchezo na kama referee pia anaweza kuelewa sheria za mchezo, ili wakati tunapocheza wote hawa waweze kuelewa. Kocha anapowafundisha wanafunzi wake ajue kwamba sheria za mchezo zinasemaje. Anapowafundisha wanafunzi hawa pia aweze kuwafundisha skills kulingana na sheria, na yule akiwa kama referee, because the best referee is the best coach and the best coach is the best referee. Kwa hivyo ndiposa kila mmoja aweze kunawiri kama referee ama kama coach, lazima aelewe sheria. Kwa hivyo pia tungependa kwamba walimu wengine pia nao waweze kujiendeleza katika njia kama hizo, ili waweze pia nao kunawiri,
Mimi ni handball, Kenya Handball Federation referee. Uwanja yenye tunachezea ni 40 by 20 meters. Hapo ndani kuna some goal area, mahali goalkeeper huwa anakaa kuzuia asitoke na mpira nje. Mwanafunzi lazima, player lazima azingatie nidhamu kwa player mwenzake, kwa coach na kwa referee, ili anapocheza pale azingatie sheria zenye zimeandikwa. Lingine ni mambo ya punishments. Anapofanya makosa, tuna punishments ambazo tunazingatia. Kuna ile ambayo tunaanza na warning, ambayo kwa lugha ya kawaida wanaita yellow card.
kwa sababu kuna wale walikuwa hawatambui sheria hizo, lakini leo watakuwa kuna hizo sheria, na wakirudi nyumbani itakuwa ni kwamba waweze kufanya mazoezi na sheria hizo, waweze kutrain wachezaji wao na sheria hizo, alafu baadaye tuweze kunawiri kama handball, Kenya Handball Federation na mchezo mzima na mchezo kwa ujumla, mchezo wetu wa handball, na tutaweza kuwa pia tunaelekeza CBC kwa ile njia ya talent.